Maandalizi haya tumeshirikiana, wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI wameshiriki na nyinyi sana katika kuandaa kanuni na taratibu zote. Kwa hiyo taratibu za kushiriki mnazijua, na utaratibu wake wote mmeandaa pamoja. Kwa kanuni hizo hizo ambazo mmeshiriki kuziandika, ndio tunaamini uchaguzi utaendeshwa, kwa sababu lazima utumie hizo kanuni. Na nikutoe hiyo hofu kwamba unaamini kwamba Mheshimiwa Rais amesema kwamba uchaguzi huu utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni hizo ambazo nyinyi mmeziandika kwa pamoja, lakini huamini kama kule chini wanajua. Nataka nikutoe hofu kwamba hata kule chini wanajua. Rais huyu wa awamu ya sita amefanya jitihada sana kukutana na kusema na watu wake wote wa chini, kuanzia kule chini mpaka juu huko tuliko sisi. Na ndio maana na mimi leo kama waziri naisimamia siasa nimekuja rasmi kuhakikishia kwamba serikali yote imejipanga, serikali yote imetafsiri na kusikiliza na kuelewa RN za Mheshimiwa Rais, wako tayari kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizowekwa. Na kwa kweli tunaamini kwamba uchaguzi, kila mmoja ndani ya serikali tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi unaendeshwa kwa utulivu kwanza. Kila mtu mwenye nafasi ya kupiga kura aliyejiandikisha apate fursa ya kujiandikisha, lakini apate fursa ya kupiga kura. Wale waliogombea kupitia vyama vyao kwa mujibu wa demokrasia ya nchi hii wapate nafasi ya kuchagulika kwa mujibu wa matakwa ya vyama vyao na fursa walizopewa na vyama vyao. Na tunaamini kwa mujibu wa kanuni, mtu atakayechaguliwa na wananchi atatangazwa, kwa sababu ndio kanuni. Mwisho wa yote uchaguzi, mtu aliyeshinda anatangazwa.
Ndio maana tukasema na mambo ya siasa sio uadui. Siasa ni kuhakikisha kwamba angalau tumepata fursa ya kushirikisha maamuzi juu ya nchi yetu, na tutafanya hivyo kwa njia moja tu, njia ya uchaguzi. Ndio maana jana nilipokusikia kwa kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha uchaguzi wote wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, yeye dhamira yake ni kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unakuwa wa haki na huru. Sisi tunashangilia sana kauli hiyo.
Chama cha NCCR hapa ambacho hakina ruzuku, hakina njia yoyote ya kuweza kusaidia uchaguzi zaidi ya wanachama wenyewe, lakini tunashindana na chama chako chenye matrilioni ya pesa. Naona ugumu huo hapo sasa. Na hata ukiondoa chama chako ukileta vyama vingine, sitaki kuvitaja majina, lakini kuna vyama vinaonekana kwamba vina uwezo mkubwa. Kwa moja katika mambo ambayo sisi tunakuomba Mheshimiwa Waziri, kama kweli tunataka demokrasia katika nchi hii, swala la katiba linazungumzwa ni muhimu sana, lakini swala la gharama, kugharamia demokrasia ni swala kubwa zaidi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.